Mzee Rajabu Hassan ambaye aliishi miaka 20 akiwa haoni amezungumza na Azam News na kusema kuwa hali yake ya macho tangu afanyiwe upasuaji ni nzuri na amekuwa balozi wa kuwashauri wenye matatizo ya upofu kutokata tamaa. Mzee huyo baada ya kuishi na upofu kwa miaka hiyo 20 alifanyiwa upasuaji wa macho na madaktari kutoka nje waliofika katika hospitali ya Ubwari wilayani Muheza. Zaidi na Mariam Shedafa.
Nimefika hapa nyumbani kwa Mzee Rajabu Hassani ambaye mwaka jana alifanyiwa upasuaji wa macho katika hospitali ya Ubwari iliyopo hapa wilayani Muheza baada ya kukaa miaka 20 akiwa haoni. Na hivi leo nimefika hapa ili kujua maendeleo yake toka afanyiwe operesheni hiyo na ni kazi gani hasa anayoifanya ili kujiingizia kipato.
Macho, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Ninatoka nyumbani kwangu, ninakwenda kama ulivyoniona pale nikipanda kwenye ile ngazi nikija nyumbani kwangu. Ninatoka hospitalini. Kuliko hapo mwanzo nilikuwa siwezi kutoka hospitalini kuja nyumbani kwangu, naona ni kitu cha ajabu. Nilikuwa nafungua kamba kiunoni kama mbuzi ili niweze kuja nyumbani. Sina kazi ya kuweza kusema nitaifanya, kwa sababu ugonjwa huu wa macho haitakiwi uiname wala ukae kwenye moshi wala ubebe kitu kizito. Hilo ndio tatizo langu kubwa.
Na hapa Mzee Rajabu akazungumzia maisha ambayo anaishi kwa sasa ukilinganisha na hapo awali.
Maisha yanataka wewe mwenyewe unayatafuta mwenyewe, sio ya kutafutiwa na mtoto au na mtu mwingine. Ni matatizo. Yeye anayekutafutia ana mtoto wake anataka kusoma. Yeye anayekutafutia ana shughuli zake, anataka kuvaa vizuri, anataka kula vizuri. Kwa hiyo sio tatizo rahisi kulimudu. Ni utakachopata ukatia mdomoni, basi unashukuru.
Mzee huyo amekuwa balozi mzuri kwa watu ambao wanaishi na matatizo ya upofu wa macho kwa kipindi kirefu na kuamini kuwa hawatapona.
Jana tu nimepata ugeni kutoka Mombasa. Walikuwa wamesema Mzee Rajabu ni nani? Na ndio maana natembea na gazeti hilo, kweli ni balozi kweli. Na wanakuja na wapa moyo.
Na hapa Mzee Rajabu anatudhihirishia kuwa anaona kwa kusoma gazeti hili.
Ndugu zangu wa Tanzania, sio hadithi. Mimi nasoma nikionyesha kidole changu. Aliyeishi na upofu miaka 20 anaona akiwa uzeeni. Na picha hizi ya kulia kabisa ni Mheshimiwa Bwana Kikwete. Huyu wa katikati Mheshimiwa Bwana Magufuli, mzee wa haki.
Ni kama ndoto, lakini ndiyo ukweli wenyewe kwamba Mzee Rajabu ameishi miaka 20 akiwa haoni, lakini baada ya kufanyiwa upasuaji kwa sasa mzee huyo amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.